Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyojua ugonjwa ulivyotutawala sasa hii, ugonjwa wa kutishia katika miji yetu tofauti tofauti, katika nchi tofauti tofauti. Leo tumeamua kuja katika masoko yetu ambao tunapata vyakula vya kununua na kuweza kujipikia majumbani. Tumekuja kuuliza baadhi ili tujue wale walioko nje na wanaonunua vyakula kwa usafi na kwa uangalifu, venye vyakula vyao na wenye kuuza wamejiandaa vipi na ugonjwa huu wa coronavirus uliotawala katika kila eneo la dunia ulimwenguni. Niko na ndugu yangu hapa atatueleza zaidi kuhusiana na maradhi haya ya coronavirus na vipi amejipanga kujizuia na maradhi kama haya. Bismillah. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Na naomba nijue jina tafadhali.
Kwa majina naitwa Jackson Owino.
Jackson Owino. Kama unavyojua na kama ninavyokuona ni mfanyabiashara katika soko la Kongowea. Naona uko na matikiti maji unauza. Sasa tungependa kujua ni vipi umejiandaa katika hili gonjwa lilioathiri kila pembe ya dunia.
Kwa kujiandaa kwa usafi, kwanza inafaa tuoshe mikono kwa hizi sabuni iwe kwa usafi, na kwa vingine pia hawa wakubwa wetu inapaswa waje watuletee vitu za usafi hapa. Kwa vingine si ndo tumejitolelea kwa usafi, tunanunua maji, tunanunua sabuni, towels zile watu wajipanguze nao. Lakini wa serikali yetu pia inapaswa watuwekee hizi bidhaa za maji kwa wingi, tupase kupunguza haya magonjwa, kwa sababu hii mikono yetu ndio imebeba haya magonjwa.
Na kama mteja akija kununua kitu, kitu ya kwanza akija unamhudumia vipi wewe kama mwenyeji?
Kama mwenyeji, kitu cha kwanza namtuma pale aoshe mkono kwanza kabla tu nimhudumie. Kitu cha kwanza mimi naosha mkono, yeye namtuma pale aoshe mkono kwanza iwe safi. Ndio baadaye akija hapa namhudumia mkono wake ikiwa safi, anakula matunda, anarizika.
Na ni vipi umejiandaa katika ugonjwa huu ama vipi unajikinga, unatumia kinga gani kujitahadharisha na ugonjwa kama huu?
Kinga ni sabuni ama nini ambayo natumia?
Yani kama hizo sabuni wewe mwenyewe unajiweka vipi na wenzako?
Kitu cha kwanza natumia Dettol kuosha nazo vitambara ambazo najipanguza nazo. Pale mahali naeka matunda zangu pia natumia Dettol na ile sanitary towel zile soap zile ya customer kuosha nao mikono.
Na unawaambia nini kwa watu kama wenzako wa Mombasa na wa Kenya na ulimwengu mzima kuhusiana na ugonjwa huu, ama unawatahadharisha vipi?
Cha msingi ni kuzingatia usafi. Usafi kitu cha muhimu. Juu hii ugonjwa sana sana hizi salamu ziko mikononi, ile wakati tunaosha mikono. Kwa ufupi tuseme tu usafi. Usafi kitu ya maana sana.
Sawa, nashukuru sana kwa kuungana na mimi inshallah. Asante sana, na tunaomba kila mtu awe salama, na kama tulivyosikia usafi ndio kitu muhimu. Tujaribuni kila mahali tutembee na sanitizer tuweze kujisafisha kila wakati. Ukiamua mkono mwenzako, ukimpa mkono osha mkono kwa sabuni. Asante sana ndugu yangu Jackson. Asante. Sheikh Abdurrahman, ningependa kujua yani ni vipi ugonjwa wa coronavirus habari yake ilikufikia wewe, ilikufikia kivipi?
Mara ya kwanza ilikuwa nikiona kama mitani mitani katika status za watu katika WhatsApp. Mara baada ya muda ndio ikaja nikawa naanza kuona kwa TV na pia zaidi nikasikia kwa watu.
Na ulipopata hii habari, yani ulichukua njia gani ya kujikinga wewe ili kama maradhi yako kweli yasikufikie, na mpaka sasa unatumia njia gani?
Kikweli au maradhi nilikuwa nikiyasikia na kusikia kwa watu, lakini nilikuwa siamini. Lakini mpaka pale mpaka rais alipoingilia kati akawa sasa ameweka mikakati mpaka shule zimefungwa, na pia akasema watu wasisitize kwa usafi. Sasa mpaka kufikia saa hii majumbani kwetu tunakuwa na usafi muhimu. Vitu vyovyote ufanye kitu bila kuosha mkono, na ukimaliza unaosha mkono na unatumia kinga bora.
Ndio, sasa unawashauri vipi kwa watu kupitiana na hilo jambo la usafi ama jambo la kujikinga na maradhi, unawaambia nini?
Kusema kweli nitawaambia watu wadumishe usafi kwa sana na wapunguze pahali ambapo kuna misukosuko ya watu kushikana shikana, wapunguze pia, wawe kila kitu wanachofanya wanazingatia usafi, kama ni mikono kuosha na pia nguo kuwa safi, na pia hali ya hewa pia wawe wanakuwa mahali ambapo hakuna mintafaruku ya hali ya hewa chafu chafu, unakuwa pahali uko free to air.
Naam, ndio, shukran sana, asante sana. Na kama Kuhusiana na serikali kuu na serikali ya kaunti, wamechukua hatua gani kwa nyinyi wafanyaji biashara hapa Kongowea kulingana na ili janga la coronavirus?
Kulingana na hiyo nanio wametunasihi sana kuhusu mambo na kuosha mikono, sababu hata ukiona wametupatia bidhaa za mabeseni na sabuni za kuosha mikono, na wakatunasihi tuwe tunaosha mikono kila baada ya kazi. Kama umehudumia customer unaosha mkono, na pia ukimaliza. Na pia wakatunasihi pia mambo na nanio tusipokee pesa sana, tuwe tunalipwa na M-Pesa, ijapokuwa ni ngumu kibiashara, lakini inabidi uchukue. Ukipewa cash huwezi kataa, kwa sababu sasa ndo hali iliyoko na ni kitu ambacho umezoea. Sasa inabidi unaridhika tu na hapo hapo.
Hili janga lianze, yani biashara imeendaje? Imepanda, imeshuka, ama unawaambia vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaogopa paka kuja masokoni. Sasa unawaambia vipi?
Ndiyo, mimi kiukweli watu wengi wanaogopa, wanasema katika uchafu soko ndo huwa ni la kwanza, lakini kulingana na vile watu wanavyodumisha usafi na watu wanavyojijali, mtu yeye mwenyewe kabla mtu hajakujali wewe jijali wewe mwenyewe. Sasa hali ya biashara pia imekuwa tete kidogo, watu wanaogopa. Watu wengi pia wanasema biashara zimefungwa, wanasema makastoma wengi wanataka kununua pahali kwenye usafi, labda masupermarket ama nini. Lakini kwa minajili vile tunajikimu sisi wenyewe kiusafi, tunajua soko ni tunaweza kujikimu, na pia watu wasiogope, kwa sababu biashara ni sisi na sisi ndio sisi wenyewe. Kwa hivyo ukijikinga wewe mwenyewe kupatikana na magonjwa kama hayo ni ngumu, ijapokuwa unaweza ukajikinga na ukapatikana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Shukran sana, asante sana. Barakallahu fik inshallah.
Mimi ningeomba kaunti ya yetu ambaye ni ya Mombasa ituletee vifaa za kukinga hiyo ugonjwa, na kama kuna dawa za kinga watuletee, manake sisi tuko tayari manake tuna watoto, tuna familia, tuna watoto wako mashule. Kama ni mashule iletewe vifaa, kama ni sisi tuko kazini tuletewe vifaa, tuoneshwe vile zinatakiwa kutumiwa. Na hata sisi wenyewe tumeanzisha, umeona tumeanzisha. Na hizi dawa unaona tumeshikilia na mkono, ni dawa ambaye ni siku mbili siku tatu tu tumeanzia hii mambo, lakini ni sababu ya kusikia huku na huku huku na huku, manake tuna TV ndani ya nyumba. Sasa kila mtu anajitahidi kwa hii ugonjwa usienee na usiingie katika kaunti yetu.
Sawa, asante sana, nimeshukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, ningependa kwanza nijue majina yako tafadhali.
Kwa majina anaitwa Adam Abdul Majid Adam.
Naam, Sheikh Adam. Nataka unieleze na mimi, yani kuanzia hili janga la corona liingie, kazi katika soko zimekuwaje na yani umepata challenges gani kuanzia hili janga lianze?
Katika soko tumepata challenges nyingi, pia customer wana kununua vitu wanaogopa soko lifungwe, lakini kama anasikia kuna soko ya Taveta imefungwa, ya Kilifi imefungwa, bado hii ya Kongowea hatujajua itafungwa lini, lakini tunasikia kuna hapa kule wanasema soko linaweza fungwa, ushaona. Kwa hivyo pia wale wanaleta mizigo wanaogopa kuleta mizigo yao kuta soko imefungwa, na hilo janga la corona limetuadhiri sana. Ushaona, limetuadhiri sana. Kwa hivyo tunaomba kama soko lisiweze kufungwa, kwa sababu kama wale wagonjwa watashikwa na corona watakula wapi? Itabidi hizi vitu vimeletwa ndio wafanye nini? Waanze kula wakijitibu. Lakini sasa soko likifungwa kwa corona, wale watakuwa wagonjwa watabidi wafe na hiyo ugonjwa na njaa pia. Kwa hivyo sisi tunaomba hata kama kuna ugonjwa wa corona umeingia, soko zisifungwe, kwa soko zikifungwa mahitaji ya kula itakuwa na shida, vitu watu wataleta vitu vyao kwa soko zimefungwa. Sasa sisi tunaomba bana hivyo hivyo watu achilie tufanye biashara zetu, kwa biashara zimeenda chini. Sisi tunaomba soko liachwe wazi.
Namna kwa watu walio kwa ugonjwa, yani unachukua kinga gani, unajikinga kivipi kuhusiana na wewe na customers wako na watu wa hapa sokoni, unajikinga vipi yani?
Sisi kwa kinga, kama leo ndo tumeanza kujikinga, tumenunua mabeseni na mandoo, tumefungua maji, tukaweka na dawa kabisa. Watu wakiingia pale mlango wa soko wananawa, wakiingia kama hapa kwangu kwa vitunguu pia ninawekea beseni kama lile pale unaona, wananawa ili waweze kushika kitunguu ile, na mimi nikiwa nimenawa na wao wanashika ile kitunguu, baba sije akashika kitunguu kwa na corona, na mimi nikashika ile kitunguu nilikuwa na corona ikaniletea madhara. Kwa hivyo pia paka anawe pale na mimi na kama vingine tunaweza vaa zile mask, gloves pia, kwa pia pesa inafanya nini?
Iko inaleta corona, akishika pesa zile zake na mimi nikishishika na kwa naweza athirika na ugonjwa wa corona. Sasa kwa hivyo pia na uwezo nilikuwa hata nimenunua gloves, naweza vaa gloves zangu na hiyo mask inanisaidia zaidi. Lakini kama sina hiyo, inabidi nioshe mikono, nina mikono ndio itakuwa vizuri.
Okay, na unawaambia nini yani kama serikali ama wasimamizi wa hili soko kupitia na jambo hilo la usafi?
Naomba wasimamizi wa serikali na wenye hili soko wafanye juu chini, soko lisifungwe, tudhirishe usafi, usafi kwa wingi, kwa sababu ile corona ni usafi. Kuwa msafi, kufanya shughuli yako, kufanya usafi, hiyo corona pia ni ngumu kupatikana. Na lingine tunaomba pia kama misikiti pia wasiweze kufunga misikiti. Huu ni mji wa Waislamu, wasiweze kufunga misikiti, kwa sababu misikiti tukiingia tuna usafi wetu. Tukiingia paka tutawadhe, ushaona, tutawadhe tufanye usafi ndio tuingie msikitini tuswali. Kwa mimi naomba serikali iangalie sana na misaada pia ianze kutolewa, kwa sababu kama Nairobi nasikia kuna nyumba zimefungwa, kuna nini makazi yamefungwa, hakuna kazi, watu wako manyumbani. Naomba pia watusaidie pia kivyovyote vile waweza kutusaidia, kwa sababu wengine wameingiwa na hofu pia, wanasema ugonjwa akienda kazini pia makazi mashule yamefungwa. Kwa hivyo tunaomba pia serikali ifanye madhubuti kutusaidia sisi wananchi. Langu ndio hilo bana.
Naam, asante sana na kushukuru sana, shukran sana.
Afwan kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na mzee wangu, ningependa kwanza unitambulishe majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Yusuf Mwasi.
Naam, Sheikh Yusuf, kama tunavyojua huu ulimwengu kwa sasa umeathirika na magonjwa yanayoitwa coronavirus.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa kama huo ugonjwa nafikiri kila mtu ameusikia kupitia matelevisheni zao na redio zao.
Sawa.
Je, ni vitu gani umesikia ama ni vipi umesikia kuhusu ugonjwa?
Kwa kweli habari zinakuja za kutatanisha. Sababu gani yasemekana gonjwa la kutengenezwa, alafu isitoshe lingine mengine ni kwamba kutoka hapo tufanyie usafi, ndio sasa tuwawekewa maji kila mahali, tunawe mikono, tufanyeje? Lakini kwa kuwa ni kawaida mwanadamu kubabaika namna hiyo, lakini sasa hatujaelewa kinachoendelea, manake wao ndio wanaojua, manake kama ni maradhi wanaoingia yanaingia hapo hapo kwa milango yao wanayopitia, na hatuna vipimo vya kupima kwamba namna gani. Isitoshe inasemekana inaathiri mapafu na upumuaji wa mwanadamu, lakini sasa ile kunawa mikono ni namna mwanadamu anavyobabaika tu, lakini kwa kweli tu yote yana Mola.
Na kama serikali ya kaunti imejitahidi vipi kulingana na serikali kuu imejitahidi vipi kuhusiana na jambo hili ama imewasaidia vipi wakazi wa hapa Kongowea?
Kujitahidi wamejitahidi wawezavyo, ndio kama unavyoona, lakini sehemu ya uchafu kwa kweli wamezembea, maanake wamezidiwa na idadi ya watu. Wao timu yao ni ndogo, lakini sasa kilichoko wanajitahidi wawezavyo, lakini mazingira bado hayajakubalika vile inavyohitajika.
Ndio, na unashauri vipi kwa watu ambao hawajapatikaniwa na ugonjwa kama huu?
Ninachoshauri ni kwamba wafuate maelekezo kwa sababu kwamba tumeambiwa kwamba tujiandae nini na usafi, tuwe wasafi, sio litoke tatizo majanga ndio tulazimishe usafi. Tujiweke wasafi wenyewe, kama ni mazingira ya biashara yako unapofanya iwe wasafi, lakini utapata sio wafanya biashara hapo hapo na wafanya biashara yako na mwaga uchafu hapo hapo, mnasema manispaa atakuja zoa, mimi nalipia kule, hamna tatizo lote, ambapo sio ustaarabu kabisa.
Ndio, asante sana, nashukuru kwa maoni yako, shukran sana.
Ndio.